Miongoni mwa story ambayo na trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni muonekano mpya wa Harmonize. Sasa Harmonize baada ya story kuwa nyingi sana kutokana na muonekano wake ambao aliuweka, wengi wakawa wanamfananisha Harmonize na Asake, wengine wakawa wanamfananisha Harmonize na Diamond Platnumz. Sasa Harmonize leo hii ameweza kutease muonekano wake katika ukurasa wake wa Instagram, katika upande wa Insta story ameweza kubadilisha muonekano wake wa kichwani. Harmonize ameweza kutoa zile rasta ambazo alikuwa ameweka pamoja na bleach, ameweza kubadilisha muonekano wake kama ambavyo unamuona hapo. Nimekuwekea katika hiyo video ambayo nimekuwekea ambayo Harmonize ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story. Sasa unaweza ukashusha comment yako hapo chini kwamba ni muonekano gani wa Harmonize ambao ulimpendeza, ukiachana na muonekano wake huo, ukiachana na muonekano yake yote ambayo aliiweka sasa hivi, na amekuja na muonekano wake huo hapo ambao amenyoa nywele zote na kupiga uwei mbele. Sasa unaweza ukaniambia muonekano wa rasta pamoja na muonekano wa sasa hivi wa Harmonize, upi muonekano gani ambao umependeza? Unaweza ukashuka hapo chini katika upande wa comment ukashusha comment yako hapo chini, nami nita show love na wewe. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update ya yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment. Unaweza kupita katika peji zetu zote za mitandao ya kijamii @BongoEast, nami niko hapa kukufikishia habari zote ambazo zinajiri katika mitandao ya kijamii katika swala zima la entertainment. Langu jina Ramili. Sasa Harmonize baada ya kuonesha muonekano huo ameweza kuandika posti yake hiyo ambayo ameiposti, ameweza kuambia mashabiki zake wa Harmonize wakae attention. Ameweza kuandika kwamba for the public demand, akaeka emoji ya chozi, alafu akaandika tena back to black new music Friday, kwamba Ijumaa hii Harmonize anaweza kuachia ngoma mpya kabisa. Sasa wengi kwa wanajiuliza kwamba Harmonize muonekano wake ule aliweka kwa ajili ya project yake yeye pamoja na Abby Chams, na penzi la Harmonize na Abby Chams ni vipi, kwamba ile cheni ambayo alikuwa Harmonize anamvesha Abby Chams, ile video ambayo ilitrend sana wiki iliyopita ya Harmonize akimvalisha cheni ya Abby Chams, watu wakasema kwamba Harmonize ameamua kumrusha roho na kumuumiza Kajala baada ya kumzawadia Abby Chams cheni ya design fulani hivi ambayo ina gharama nyingi sana. Ukiiangalia ni cheni ambayo ipo kama kipepeo, kipepeo sio kipepeo, msalaba sio msalaba. Sasa watu wakasema kwamba Harmonize ameamua sasa kumrusha roho Kajala, maana Kajala ni mwanamke ambaye amekula vitu vingi sana vya Harmonize. Ukianza kuhesabu zile range ambazo Harmonize amempa Kajala, sasa hivi anamuoneshea Kajala kwamba bwana we, sasa hivi nimepata mtu ambaye hata nikimpa kidogo anaridhika na anashukuru na anakichukua kwa mikono yote. Sasa watu wakasema kwamba ile video ambayo imetrend ya Harmonize pamoja na Abby Chams ilikuwa ni project ya wimbo. Sasa na Harmonize sasa hivi watu wamempiga sana majungu, wamempiga sana madongo kutokana na muonekano wake ambao alikuwa nao. Baadhi ya comment nyingi sana ambazo watu walikuwa wanamwambia Harmonize ni comment za Harmonize kuwa hajapendezwa na muonekano wake huo. Sasa Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana kusikiliza mashabiki zake, lakini walivyokuwa wanamsema kuhusu muonekano wake ule wa rasta ambao aliweka, Harmonize aliweza kuja katika mtandao wake wa Instagram na aliweza kuwajibu mashabiki zake na kuambia kwamba usimjaji kuhusu muonekano wake, kwamba matajiri hawajali kupendeza, hizo zama za kupendeza ye Harmonize ashapita. Kwa hiyo alikuwa anafanya tu ambavyo anajisikia, hajali kwamba anapendeza wala hapendezi. Ila sasa hivi Harmonize baada ya kuona comment zinazidi kuwa nyingi, licha ya kuwajibu mashabiki zake, lakini bado wanaendelea kumcomment kuhusu muonekano wake, hawajavutiwa na muonekano wake. Harmonize ameamua kuchange muonekano wake na kuja na project mpya kabisa Ijumaa hii. Sasa kama uko attention Kusubiri project ya Harmonize ipi ambayo atairelease project yake. Ni project ya Harmonize pamoja na Abby Chams ama project ya Harmonize peke yake, kama teaser aliyotease ile ya ex aliyomwambia ex wake. Aliweza kutease juzi juzi wiki iliyopita, Harmonize aliweza kutease wimbo akimwimbia ex wake, na wimbo huo ukisikiliza kwa makini sana, kama story ambayo nilikuletea ya hiyo wimbo ni kwamba ni nyimbo ambayo alimwimbia ex wake Kajala. Ukisikiliza kwa makini sana mashairi ambayo yaliimbwa katika ule wimbo, watu wakasema kwamba Harmonize ameweza kumwimbia Kajala, na ukisikiliza vizuri kabisa unaamini kwamba Harmonize ameweza kumwimbia Kajala. Sasa ni project gani ambayo Ijumaa hii inaachiwa ya Harmonize? Ni kati ya Harmonize pamoja na Abby Chams ama au ni nyimbo mpya kabisa ambayo hatujawahi kuisikia, na mashabiki wa Harmonize wana hamu sana ya kusikiliza nyimbo mpya ya Harmonize ambayo atafungua nayo mwaka 2025. Tunaweza kuwaona mashabiki wa Diamond Platnumz 2025 wameweza kufungua mwaka na ngoma ya kibabe ya Singeli ambayo Diamond Platnumz ameweza kufungua nao mwaka, ameweza kuiachia juzi. Tuna ngoma inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, sasa hivi inashika nafasi ya kwanza YouTube na inakimbiza sana katika mitandao ya kijamii. Sasa Harmonize na yeye kipi ambacho atajibu kwa Diamond Platnumz, kwamba atakuja na piano ama atakuja na Bongo Flava ama atakuja na Singeli na yeye ili kumjibu Diamond Platnumz? Maana Harmonize mwaka wa mwisho kutoa singeli ulikuwa ni mwaka 2021, ndo mwaka wa mwisho wa Harmonize kutoa wimbo wa singeli, na singeli ambayo alitoa ni ilikuwa katika albamu yake ambayo aliitoa. Sasa hivi wengi wanasubiri nini ambacho Harmonize atakifanya, maana tunamuona Ibra kutoka Konde Gang 2024 ameweza kutoa singeli nyingi sana, watu wanasubiria sasa kuonekana kutokana na muonekano ule wa Harmonize ambao aliweka wa Rasta na Bleach, watu wakaanza kuamini kwamba project ambayo itafuata ya Harmonize nayo inaweza ikawa singeli kutokana na muonekano wake ule. Sasa hivi amekuja na muonekano mpya baada ya kumaliza project zake zote ambazo alikuwa anataka kuzifanya akiwa na muonekano wake ule. Watu wanasema kwamba msanii hauhitajiki kuwa na muonekano ambao umezoeleka. Ndio kitu ambacho Harmonize sasa hivi anakifanya, kwamba hataki mashabiki zake wamkalili muonekano wake huo bwana. Ukiona rasta unajua huyu ni Harmonize, ukiona rasta zina bleach unajua huyu bwana ni Harmonize. Yeye ameweka rasta zake zenye bleach ambazo zimekaa baada ya miezi kadhaa, leo hii ameamua kuzitoa na kuja na muonekano mpya mwingine kabisa, tena na muonekano wa nywele ndogo, na ameamua kupiga na way kabisa kama ambavyo unamuona hapo katika hiyo video ambayo nimekuwekea. Unaweza ukacomment ambavyo unamuona sasa hivi Harmonize wa mwanzo wa Rasta pamoja na yule Harmonize ambaye Harmonize wa mwanzo wa Rasta pamoja na Harmonize huyu hapa, huyu ambaye ana nywele ndogo smart na ana way kichwani. Muonekano gani ambao amependeza, na unamshauri nini Harmonize kutokana na mionekano hiyo miwili ambayo ameichange ndani ya 2025? Harmonize 2025 ukimwangalia kwa makini sana Harmonize, unaona ni mtu fulani hivi ambaye ameliamulia sana game la Bongo Flava na ameamua sana kwenye muziki, maana ni mtu ambaye anatamba sana katika mitandao ya kijamii kwamba 2025 Harmonize 2025 26 Harmonize anatuletea Grammy hapa Tanzania. Sasa kama unaamini Harmonize 2025 26 anatuletea Grammy hapa Tanzania, basi subscribe, na kama hauamini pia Harmonize 2025 na 26 anatuletea tuzo za Grammy hapa Tanzania, pia subscribe ili uwe wa kwanza kupata update ya vyote ambavyo vinajiri katika masuala mazima ya entertainment. Langu jina Ramri, thank you, tukutane katika another story.